Ya kupoteza nyoyo za watu. Sasa ili tupate kuelewa sheitani anapoingia ndani ya moyo anaenda kufanya kazi gani, anapoteza vipi watu huyu sheitani? Ili ampoteze mtu, jambo la kwanza kabisa, na shaitani atakwambia kabla hivyo, ndugu zangu Waislamu, hakuifuata akili yako, hakufuata chochote katika mwili wako, kafuata nini? Kile kinachoendesha kila kitu. Akipaweza pale, kaweza kila kitu. Sasa message zote, risala zote zitatoka pale, na ndiyo viungo vingine vitaitikia moyo unasema nini. Kwa hiyo anaingia mle. Kwa hiyo wewe mwenyewe usiache atoke na aingie atakavyo katika moyo wako, weka custom pale. Sasa lakini shaitani akishaweza kuingia katika moyo, unaweza siku fulani umekaa nyumbani, unajua shaitani asipokuweza wewe anafanya nini? Asipokuweza wewe, wewe unasema mimi nimefunga moyo wangu vizuri kabisa, hana nafasi. Na kweli hana nafasi hata ya kupenya kuingia katika moyo wako. Unajua anafanya nini? Anamwendea shoga yako, anamwendea rafiki yako, yule rafiki yako ambaye huwezi kabisa kumrudisha nyuma, anamwendea huyo, anamwambia nenda fulani sasa hivi amekaa bila kazi, mfate. Unasikiza wewe umekaa nyumbani, labda nyumbani umekaa na msahafu, dhikri, labda unasali kidogo, usikia tin ton. Nani kamleta? Sheitani kakuletea balaa. Sio balaa huyu rafiki, lakini sikia litakuwaje balaa. Wewe ulikuwa katika dhikri, umekaa akhira, shaitani kashindwa huko na anakuletea mwingine rafiki yako, akwambia tinto, ukienda kufunga mlango nani? Ah, mashallah Saidi. Saidi sasa sikia story anazokuletea Saidi. Umejaribu vitumbua vya Bi Aziza? Umejaribu, umevijaribu? Vitamu ajabu. Alafu kuna filamu sinema. Alafu nimesikia hiyo filamu Alhamisi ijayo ndio mwisho kuionyesha. Alikuwa wapi ndugu zangu Waislamu huyu mtu? Dhikri, Qur'ani, sasa vitumbua vya Bi Aziza. Mfahamu habari hizi? Kakutoa kabisa. Alipokushindwa yeye anakutumia wewe sasa rafiki zako. Sasa shaitani akiingia katika moyo anakuambia nini? Anakuwaswis, anakuingia waswasi al-khannas. Waswasi al-khannas maana yake anakuja kishindwa anaenda anarudi tena. Anakuja kishindwa anaenda anarudi tena. Paka apate nafasi. Hachoki, ndio kazi yake mpaka siku ya kiyama. Khannas, nenda rudi nenda paka akipata nafasi. Wewe ukitereza tu anasema hapa ndio fursa. Vup, kaingia. Anaanza hachelewi. Akipata tu fursa kaingia. Sasa anaanza kutuma viungo, ona ulikuwa haoni sasa ona, ulikuwa usikii muziki sasa sikia hadi inakuwa kila kitu kawaida. Sasa anakuingiza wasiwasi na anakushakisha dini yako. Inafika hadi shaitani anakuambia nani kakuumba? Sema Mwenyezi Mungu kaniumba. Nani kamuumba Mungu? Sikia shaitani. Unasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anakimbia. Ndio maana shaitani amekaa hivi. Ukisema a'udhu billahi yule ukitulia kidogo anarudi. A'udhu billahi huyo anarudi tena. A'udhu billahi anakimbia huyo, hachoki. Ndio kazi yake shekhe. Kisha ndugu zangu Waislamu anakuletea.